Wafugaji wa ng'ombe wa maziwa mkoani Tanga wamesema kuwa mradi wa maziwa faida umewasaidia kuongeza malisho bora lakini na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa maziwa. Mradi huo ambao unatekelezwa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI kituo cha Tanga umeweza kuwasaidia wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kupata malisho bora na hivyo kujiongezea uhakika wa malisho hasa kipindi cha kiangazi.
Tunashukuru kwa kweli, mradi umetupa nguvu na umetuongezea ujuzi kuweza kupiga hatua kuondoka katika hatua tuliyokuwa ya mwanzo, kwamba tulikuwa tunategemea kukatakata majani ya kuokoteza kwenye vipolipoli, lakini sasa hivi tunaweza kujua kumbe majani ya ng'ombe yanaweza kuyapanda na kuyaandaa na kuyatunza na kuendelea kulisha kwa wakati wote.
Na katika safari nzima ya ufugaji, malisho ndio kitu cha kwanza. Nashukuru sana TALIRI wameniinua na hapa nilipo ninaendelea kufurahia ufugaji.
Dr. Zablon Nziku ni mkurugenzi wa TALIRI kanda ya Kaskazini, anasema kuwa mradi huo umelenga kuongeza mnyororo wa thamani wa maziwa kwa wafugaji.
Mradi wa maziwa faida kipekee sana unalenga mambo haya makubwa sita. Moja, unakuja na suluhisho kwa sababu ukienda huko nje kuna majani mengi bora, yani kuna chakula kingi bora. Tukasema katika ukanda huu tuchague aina moja ya malisho bora kwa sababu wafugaji wetu wana maeneo madogo. Kwa hiyo tumeshafanikiwa kwenye kipengele cha kwanza, tumekuja na aina bora moja ya malisho ukizingatia kwenye mabadiliko ya tabia nchi, virutubisho kwenye hayo malisho, lakini uvumilivu kwamba ng'ombe kama tagrezi na teknolojia ambazo tunadhani kwamba ni njema kwa wafugaji wetu. Lakini pia tunafanya tathmini ya ng'ombe aliye bora. Hili litachukua muda kidogo, namba mbili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu kumchagua ng'ombe bora inahitaji at least miaka 4 mpaka au 10 wakati mwingine. Kwa hiyo hili nalo linaendelea vizuri. Lakini pia tunaona jambo la tatu, kuanzisha shamba la mfano. Wakati unaingia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaenda kuona kidogo. Tunalo shamba la mfano bora wa ufugaji na kilimo cha malisho ambalo tunawaita wafugaji wetu, na leo kuna baadhi utawaona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wamekuja kujifunza namna bora ya ufugaji.
Ili kupunguza changamoto ya migogoro baina ya wakulima na wafugaji mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani akaiagiza TALIRI kupeleka teknolojia hiyo ya malisho kwenye wilaya zote za mkoa huo.
Kampeni sasa ya ng'ombe ni malisho tutaenda nayo nchi nzima, Tanzania, Tanga nzima, katika wilaya zetu zote, kwa sababu wengine kama kwenye maeneo wanaolima tumbaku wanasema tumbaku ni mabani. Ili upate tumbaku lazima uwe na mabani ya kukaushia, na hapa ili upate ng'ombe ni lazima uwe na malisho. Ili pia tutataka waboreshe koo za ng'ombe, uwe na ng'ombe wachache wenye uwezo wa kukupa maziwa mingi, hata kama ni ng'ombe wachache wenye nyama nyingi ambayo unaweza ukawanenepesha ukawauza. Hii ya kuzunguka tena na kuranda, umeingia kwenye shamba la mtu, umeleta mgogoro, mmeuana, mmechomeana manyumba, hatutaweza kuvumilia.
Mradi wa maziwa faida unaofadhiliwa na serikali ya Ireland kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 7 umelenga kuwasaidia wafugaji katika kuongeza uzalishaji wa maziwa wenye tija. Amina Omar, Daily News Digital.